Nataka kukumbuke nyumba
I want you to remember a house
iliyokuwa inapakana na eneo linapita maji.
That was nearby a place where water runs.
Ili ni bonde,
This is a valley.
Ni bonde.
It's a valley.
Familia ipo karibu na eneo
A family nearby the area.
Ni jirani yetu.
It's our neighbor.
Ile eneo liko nakoishi,
Is this a place where you're living?
Ah, ni mkoani.
Ndipo mlikuwa mnaishi au ndipo naishi? Maana yake nauliza ndio familia yako ilipo?
Ndio familia yetu ilipo, ndio. Kuna mkondo wa maji, mvua ikinyesha yanapita mengi sana.
Inapita mengi. Kwa sababu nilikuwa kwenye eneo hilo na kutazama sasa hivi,
I'm in that area I'm looking now.
Familia yenu ipo kwenye lock, wanasema kifungo.
Your family is in a bondage.
Hakuna kinachoendelea kwenye familia,
Ni kweli, tunapambana sana.
Nothing that is going on in the family.
Kila mmoja anapambana anavyojua.
Everyone fights the way he knows.
Hata na nyewe wengine mkijaribu kuolewa mnashindwa.
And you others, some of you, when you try to get married, you're failing.
Ndio, familia yetu tuko watatu. Wa kwanza dadangu, anafuata kakangu, anafuata mimi wa mwisho. Napambana sana kwenye hilo swala.
Unapambana sana.
Ndio, japo dadangu aishaolewa muda mrefu.
Muda mrefu,
Kakangu hajaoa, anaishi tu na mwanamke. Na mimi ndo wa mwisho basi.
Na huko unapambana.
And you're also fighting.
Sana baba.
Na mwezi uliopita kuna kijana alikuwa anatakiwa afanye mambo vizuri,
And last month, there was a man who was supposed to put things well.
Ni siku za karibuni,
Alionyesha tu dalili.
Anaonyesha dalili,
Ndio.
Just show the sign.
lakini hajasema neno la ukamilifu.
Ndio.
But he didn't say the complete
Bado na wasiwasi, anaangalia, anasema hivi.
Still having a doubt.
Njoo nikuwekee mkono hilo liondoke moja kwa moja.
Come and put a hand to this to leave direct.
Yesu, Yesu. Receive your deliverance.
Pokea kufunguliwa kwako.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Funguliwa kwa damu ya Yesu.
Be delivered by the blood of Jesus. Toka. Toka.
Sambaratika.
Be destroyed.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Go!
Toka.
Ondoka maishani mwake,
Leave from her life.
Toka ndani yake.
Come out from her.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu.
Okay, amka binti.
Wake up.
Usionekane tena maishani mwake. Amen.
Amen.
Okay, uko sawa binti?
You're okay.
Nenda ufanikiwe.